Yule mimi nilishasema kitambo, Manara ameshamaliza, ameshapotea. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi anatumia nguvu kubwa sana katika kujibrand, kujirudisha. Ndio yale yale. Manara alishasema kwamba Yanga watu wenye akili watu wawili. Sasa na yeye mwenyewe kaenda kule kule, maana yake naye akili hana. Sasa matokeo yake sasa hivi anamkuta mambo mazito. Ile ni kama laana ya Simba. Simba imembrand vibaya sana Manara. Manara anaingia Simba. Manara alikuwa CCM, nani alikuwa anamjua? Nobody know. Lakini amekuja ndani ya Simba, tayari Manara ametambulika kimataifa. Manara amekuwa mkubwa, makampuni anamjua. Leo unakuja unaifanyia Simba mambo kama haya. Toka basi kwa usalama, unaihujumu mpaka timu yetu. Unatoa siri zetu, Simba inapotea. Sasa ile ni laana ya Simba, bado. Bado hata nusu ya laana haijafika. Laana ipo bado inaendelea, itamwandama sana.
Ushauri wako kwa Manara ni upi sasa? Ndoa sita, lakini ndoa ya mwisho hii inaonekana taarifa zinavuja akiwazungumzia viongozi wake ambao wanampa ugali. Ushauri wako kwa Haji Manara ni upi? Wewe ni mtu ambaye naamini bila shaka una familia na Manara hivi sasa huenda akawa ndoa ya saba.
Mimi nadhani Manara imefikia wakati angetulia tu asioe. Au kama kuoa atafute mwanamke ambaye na yeye ana watoto, mtu mzima mwenzie, wachemshiane maji ya moto. Lakini hawa wasichana wadogo wadogo wanaowataka, wasichana wadogo wadogo wanahitaji shughuli. Umshughulikie aelewe. Lakini ukimuoa hata umpe shingapi, kama umshughulikie akaelewa, atakusumbua. Watamsumbua sana wanawake wa sasa hivi. Wanahitaji malezi, wanahitaji kudekezwa, wanahitaji matunzo, wanahitaji kila kitu. Lakini wewe utamdekeza. Kuna swali moja mafilosofu wameshindwa kujibu. Mwanamke anahitaji nini ili afanye nini? Ili atulie. Yaani mwanamke ili atulie anahitaji nini? Ili swali limewashinda watu wengi katika kulijibu hili swali. Mafilosofu wameshindwa kujibu hili swali. Kwa nini wameshindwa kulijibu hili swali? Mwanamke Mungu ameshasema ishini nao kwa akili kwenye vitabu vyote vya dini. Yaani ishi naye, lakini uishi naye kwa nani? Adamu alijizuia kufanya kila kitu, lakini baada ya kuja hawa masharti yote akayasahau. Kwa hiyo wanawake watakuwa uishi nao kwa akili. Sasa Manara na wewe ushajitia kwenye Yanga huko akili kama akili huna vile. Umeelewa? Kajitoa akili. Sasa matokeo yake sasa wanampelekesha. Wanawake hao wanatakiwa utulie. Umeelewa? Hata umnunulie gari. Unaweza ukanunua gari ya milioni 40 ukampa, lakini ukashangaa akaja kutembea na mwanaume anampa 10,000 ya mafuta ya kuweka kwenye gari. Ina maana anasahau thamani ya gari. Unaweza ukamjengea nyumba ya milioni 100. Bwana pangisha. Mpangaji anayelipa kodi vizuri akamtamani akampa utu wake. Kwa hiyo ndo wanawake walivyo. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa uishi naye kwa akili sana.
Shukrani bwana.
Asante sana.